Naitwa Twiti Makweta, ni mwenyekiti wa uandaaji wa tamasha la mvinyo Dodoma Wine Festival. Tumeanza amsha amsha kuelekea Dodoma Wine Festival mwaka 2021. Kwa hiyo leo tulikuwa tunafanya wine testing pamoja na warembo Wine Queens na wadau wengine. Tumekaa kuangalia maendeleo ya wine kwa kutest na kuonja zile za zamani zinaendeleaje na kuonja nyingine ambazo zimekuja. Tumefanya hivyo tukiambatanisha na kufanya food pairing, tunaonja wine lakini hapo hapo tunachanganya kuangalia vyakula gani vinaenda vizuri na hizo wine. Tumekutana leo hapa Heart of Wine and Cheese kwa lengo hilo. Kwa hiyo leo tulifanikiwa kupata kampuni zaidi ya 10 zinazotengeneza mvinyo na kila kampuni ilitupa aina mbili za wine. Kwa hiyo tumeweza kutest karibia wine 21. Na bado tutaendelea, tutafanya kutest wine kwa kampuni nyingine kwa sababu ndani ya Dodoma kuna zaidi ya wine au winery 30. Na hizo zote muwe tayari kuja kuziona wakati wa Wine Festival mwezi wa 10. Malengo halisi ya Dodoma Wine Festival ni kuhamasisha unywaji wa mvinyo zinazotengenezwa Tanzania sambamba na kuimarisha mnyororo wa thamani kuanzia kilimo cha zabibu, utengenezaji wa wine na pia kupanda mbegu za kuelewa jinsi gani wine inanywewa na mbwembwe zake zote. Kwa hiyo ni Dodoma Wine Festival imekaa sio kwenye kusherekea zaidi, lakini katika kuimarisha na kuboresha bidhaa, kilimo na kusambaza ufahamu wa mvinyo zinazotengenezwa Tanzania. Dodoma Wine Festival inahusisha watu mbalimbali, watengenezaji wa mvinyo, wakulima wa zabibu, watengenezaji na wauzaji wa vifaa mbalimbali vya usindikaji, vifaa vya kupack, vyakula vinavyoendana na wine kama nyama na cheese. Tunahusisha watumbuizaji mbalimbali kwa sababu kwenye vitu kama hivi tunataka burudani pia, ngoma za asili, miziki live. Inahusisha wasambazaji wa vifaa kama glass za wine na vitu mbalimbali vinavyohusiana vinavyotumika mahotelini, kwenye viwanda na sehemu mbalimbali kokote ambako wine ipo. Dodoma Wine Festival ilianza kwa mara ya kwanza 2018. Tulipata watu waliokuja kututembelea walikuwa 10,000. Mwaka 2019 tulipata watu 25,000. Mwaka huu tunategemea watu 50,000 kwa sababu tutatangaza, tutaleta mpangilio ambao utakuwa na mvuto kwa watu kuja kutambua umuhimu wa hii sekta ya mvinyo. Kwa hiyo karibuni sana kwenye Dodoma Wine Festival 2021. Tarehe ya Wine Festival itakuwa kuanzia tarehe 26 mwezi wa 10 kwenye viwanja vya Mashujaa hapa Dodoma. Naomba mtembelee tovuti, yani website yetu ya Dodoma Wine Festival muweze kujifahamisha zaidi kuhusu tukio hili muhimu katika mkoa wetu wa Dodoma.
Mimi naitwa Madam Kimpa. Kwenye Wine Festival nipo kwenye kamati ya maandalizi, lakini pia ni marketing manager wa Dane Wine. Na kwenye Wine Festival basically ni trainer wa ma Wine Queen. Kwenye Wine Festival tuna kitengo ambacho kinaitwa Wine Queen, inajishughulisha na kutrain wadada kujua mnyororo wa thamani kwenye utengenezaji wa mvinyo. Kwa mwaka huu ukitofautisha na miaka miwili iliyopita, kwa mwaka huu tumeanza maandalizi kwanza mapema sana ili tutengeneze kitu kizuri na kikubwa zaidi. Kikubwa ni kwamba tunahitaji wadada ambao kidogo, ambao wako na IQ kubwa, wenye maono, wenye kujituma, wenye kujitambua, educated people, na watu ambao hata ukiwafundisha kitu wanakwenda kukitendea kazi. Ukiangalia ile bachi iliyopita, bachi ya kwanza, wasichana kama hivyo ambavyo leo mmewaona wako very active na most of them wamejiajiri, wengine wameajiriwa, wamesoma, Wako vizuri, wana nidhamu, hawana skendo mbaya mbaya. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo tunawalea mabinti kwenye mstari ulionyooka ukitofautisha na tasnia zingine. Kweli ni warembo na wanafuata procedure zote za urembo, kuvaa, kutembea, maadili ya kukaa kambini, lakini tofauti wao hawa wako wana maadili sana. Na tunaangalia sana pia elimu na tunakufuatilia una skendo au unaishije na wenzako huko mtaani. Kwa hiyo natoa rai kwa sasa hivi sasa mabinti ambao wako active kuungana na sisi, kwa sababu kwanza tunakutengenezea fursa kubwa ya kupata ajira. Ukiangalia sasa hivi tuna wasichana wengine wameenda South Africa kwa ajili ya kujifunza mambo ya wine, wanaishi maisha mazuri, watu wanamiliki saluni, watu wanamiliki angels, lakini walipokuwa kwenye wine festival walikuja zero. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunaanza mapema kabisa kwa msichana mwenye ndoto ya kusema kwamba mimi ninataka kuwa wine queen, basi mapema sana wawasiliane na sisi.
Okay. Kuna vigezo gani hapa ambavyo mnaviangalia kwa mabinti ambao wanahitaji kuwa na nyie?
Kwanza ajue kusoma na kuandika, hilo ni moja. Pili, awe Mtanzania, angalau awe amefika form 4 lakini ajue kidogo Kiingereza. Unajua unapokuwa brand ambassador unaenda kuwakilisha viwanda vya wine vyote Tanzania, unaenda labda unaenda nje, unaenda South Africa, unaenda Italy. Sasa ukienda kuongea Kigogo, angalau basi uwe na kale kalugha lugha kidogo. Then tunakuangalia muonekano wako, tabia yako, nidhamu yako na unavokaa na sisi, unaishije na wenzio. That's all.
Kwa majina naitwa Caroline Kenneth. Mimi ni wine queen ama wine ambassador wa Tanzania Wines, especially wines zinazotengenezwa Dodoma, na nimepatikana kwenye kinyang'anyiro cha Dodoma Wine Festival ambacho kilifanyika 2019. Unfortunately last year haikufanyika kwa sababu ya corona pandemic, na kupitia hii Dodoma Wine Festival nimepata training ambayo ilikuwa ni 2 week training. Tulikuwa wasichana sita waliotoka kwenye careers tofauti tofauti ama field tofauti. Wengine ni madesigner, wengine ni artist, wengine ni insurers, wengine ni wajasiriamali, wengine ni wasomi tu wazuri. Tulikutana pamoja, tukapata training na mwisho wa siku inshallah Mungu akajalia nikawa wine queen. So far ambacho nachokifanya kama wine queen ni kufanya promotion, branding, advertisement ya wines tofauti tofauti ambazo zinatengenezwa Tanzania, especially Dodoma, kwa sababu Dodoma ndio kitovu hasa cha zao pendwa kabisa la zabibu na ndiko ambako ni kitovu cha uzalishaji wa mvinyo kwa Tanzania. Kwa hiyo wito wangu kwa wadada wote, wito wangu kwa warembo wote wa Tanzania ambao wanadhani kwamba wanaweza pia kuingia kwenye kinyang'anyiro, mwaka huu pia itafanyika Dodoma Wine Festival, na wakaribisha sana wajumuike pamoja na sisi. Utofauti wa sisi Queens ambao tumepitia Dodoma Wine Festival ni kwamba first of all tunajiamini, second tumenufaika kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kuna ambao walikuwa hatuna zile self awareness, tumepata trainings, tumekuzwa kiakili, tuna self awareness. Wengine ni wafanya biashara wakubwa saizi, wengine ni wajasiriamali, wengine wamebahatika kutravel, wameenda mpaka South Africa. Kwa hiyo tuna exposure na experience ya kimaisha kubwa tofauti na tuliokuwa nayo kabla hatujaingia kwenye hichi kinyang'anyiro cha Dodoma Wine Festival. Kwa hiyo shukrani zangu za dhati kabisa ziende kwa chief organizers akiwa Madam Atwite na Madam Anna Kimpa kwa kuorganize hichi kitu kinacholeta mabinti karibu kwa ajili ya events kama hii, kutukuza na kutufanya tuwe tunajiamini, tuna stand out mbele ya media na kusema kwamba this is it, this is Dodoma, we have wine, we have this and this. Kwa hiyo tunajiamini kwenye mambo tofauti tofauti.
Kupitia hii Wine Festival kuna watu ambao wamepata opportunity za ajira, ni wangapi?
Yes. Kwa batch ambao nilikuwa mimi tulikuwa wasichana sita na almost 3 out of them sasa hivi wanaweza kujisimamia wao kama wao kutokana na hii Dodoma Wine Festival. Kwa maana ya kwamba wana saluni zao, wanafanya makeup artist, wengine ni fashion designer na wengine wanaendelea na music. Tuna musician kwenye hii, I mean, hii intake yetu ya pili tuna musician. Kwa hiyo watu wenye vipaji wanaendelea kupata ujasiri wa kuendelea kukuza vipaji vyao na kushow up to the world.
Kwa majina naitwa Holary Charles Liza, ni Wine Queen 2018. Sisi tulikuwa ni batch ya kwanza kabisa ya Wine Festival. Tulikuja kwenye Wine Festivals kama nominees wa Wine Queen. Yeah, tulikuja wabichi, tulikuwa hatuelewi zaidi kuhusu hiki kitu, nini wanataka, wanataka kutengeneza wasichana wa aina gani, wanataka kupata wasichana wa aina gani. Ila nilivyoingia sasa nimejua raha ya kuwa Wine Queen. Wine Queen sio urembo tu wanaangalia, sio utanashati tu wanaangalia. Cha msingi zaidi tunachofundishwa kwenye Wine Queen na Wine Festival and everything ni akili.
How to handle economics, how to handle life, social life, how to behave, uongee aje na nani kwa wakati gani, vitusaidie kwenye maisha. Kwa batch yetu kuna mafanikio mengi. Kuna mmoja wetu tayari ameingia kwenye platform ya Dodoma Wine Queen, amefanya kazi na makampuni ya wine. Sasa hivi ni one of the successful person. Yaani yeye ndo wa kwanza amefanikiwa. Mariam Kikota alikuwa ni Wine Queen. Sasa hivi anafanya kazi na makampuni ya wine. Wengine ambao tupo tumepata mentor, vitu vidogo tulivyokuwa navyo tumeweza kuvikuza. Wapo ambao wanafanya biashara zao, wapo ambao wanafanya biashara zaidi kwenye wine wamejikita. Ni nzuri. Na wakaribisha zaidi wengine wasichana tofauti tofauti, karibuni kwenye Wine Festival. Lakini cha muhimu kuliko vyote, sio urembo tunataka, wala sio ustar, wala sio kiki. Tunataka wanawake au wasichana wenye akili ya kuendeleza. Ukiangalia watu wanaotumenta, Madam Atrite, Madam Mwimbe and all, ni wanawake wote waliofaulu kwenye maisha. Kwa hiyo kuwa nao wanatufundisha zaidi kuliko kufanya vitu vingine. Kwa karibuni sana kwenye Wine Festival. Mwaka huu kutakuwa kuna Wine Festival. Karibu sana. Usikae nyuma msichana. Sisi ni nguvu moja tunaenda. Mama Samia ameanza, sisi tunafuata. Karibuni sana.